Mama, kwanza heshima yako.
Marahaba
Ongera sana kwa ushindi.
sana.
Jina lako nani mamangu?
Toana kileo.
Haya mama, unataka kuongea, hebu ongea hapa watu wakusikie.
Nachosema, nachoomba, sisi leo JKT wametuleta kwenye huu uwanja mbovu. Timu zote wazilete hapa, sio tena leo TFF waseme labda mechi anakuja kucheza Yanga waseme kiwanja kimefungiwa. Hatutaki. Mechi zote za mzunguko wa pili zichezwe hapa kama tulivyocheza sisi.
Yaani ukiwa na maana kwamba Yanga aletwe hapa, Azam aletwe hapa.
Wote waletwe hapa, wote waletwe. So kesho na kesho kutwa eti uwanja umefungiwa. Hatutaki hilo. Habari ndio hiyo.
Kwani mama una shaka kama uwanja utafungiwa?
Lazima kama matokeo yamepangwa lazima utambue vi Yanga hapa haji, uwanja umefungiwa. Tunataka uwanja usifungiwe, timu zote zicheze hapa. Basi.
Sasa furaha yako nataka kuniambia leo Chama anawapa furaha watu wa Simba.
Chama ananipa furaha sana. Sio Chama, timu nzima.
Timu nzima.
Manake bila timu nzima Chama singefunga. Kasaidia na wenzie na wenzie amefunga. Kwa hiyo timu nzima inanipa raha, sio Chama peke yake.
Kwa Simba raha.
Simba raha.
Simba utamu.
Simba utamu, Simba raha.
Simba hii unaifananisha na nini hii Simba?
Mimi na timu yangu inaitwa Manchester United.
Wacha wewe. Mama una shida wewe.
Hey. Na shida ya kwangu.
Manchester ya kwako. Ndio maana mwili umepungua mama.
Haujapungua, nimenenepa. Mimi sikondi, mimi popote nipo. Imefungwa, imetoka, popote nipo. Ila TFF timu zote wazilete hapa, wasifungie uwanja. Hatutaki matokeo ya kupanga.
Sasa Chama mlimisi au hamkumisi?
Kumisi kwa vipi?
Kipindi ambacho alikuwa hayupo, yupo kwenye AFCON, mara mlimsimamisha, mambo yalikuwa mengi.
Si alikuwa kwenye AFCON. Yaani ile ni propaganda. Ile ni propaganda kusimamishwa Chama.
Na kusimamisha Chama.
Ni propaganda tu.
Mama, mbona mama.
Propaganda zile.
Nani alizileta?
Si ndo yani tumefanya propaganda ili nini? Majini nao wenyewe waseme tunamsajili, tunamsajili, si ndo wenyewe wanamsajili lakini anacheza wapi? Simba.
Majini kina nani hao?
Yanga.
Yanga ndo majini.
Si Mayele kaongea.
Mayele mbona hajamaliza kitabu kile, Mayele kaacha njiani.
Kaongea Majini FC. Hata zile goli 5 tulifunga na Majini.
Kweli?
Kweli kabisa.
Kwa hiyo na nyinyi mtakodi majini mkutana nao au?
Tuna shida. Sisi tunacheza, ndio maana siku tukija uwanjani tunakuja na Bible. Hujaona Kigeta?
Nimeona.
Umeona Pepti?
Nimeona.
Basi ndio hivyo.
Kwa hiyo manake mama, ubingwa mnauona wapi Simba?
Ubingwa tunauchukua sisi safari hii.
Wenzenu wamezidi alama 4, uoni?
Nne sio kitu. Hii ni awamu ya kwanza. Awamu ya pili bado. Wao unaona saa hizi wenyewe ndio wana pressure.
Wao ndio wana pressure Yanga sasa hizi.
Sasa timu yao haifanyi vizuri. Wenyewe washabiki wana pressure. Kaka hujaona?
Sijaona.
Haya. Angalia mpira basi.
Sasa wape salamu zao, wape salamu zao.
Nawapa salamu. Yaani safari tunaanzia na nani Dodoma na Mtibwa. Tunachukua pointi zetu 3. Yanga si anaenda kucheza na Morogoro.
Anakwenda kucheza KMC.
Haya, KMC wanamtoboa Morogoro.
Kwa KMC?
Wanamtoboa Yanga.
Yanga na KMC.
Wanatobolewa KMC.
Asante mamangu. Bwana tayari mnyama Simba anaokota alama 3 ndani ya uwanja wa Jeshi, uwanja wa Meja, na klabu ya Simba inampiga JKT 1-0. Clatous Chota Chama anawapa furaha wana Msimbazi, lakini aliye mbele yangu ni antini dada mrembo kabisa, kapelo kali, jezi ya Simba, na yeye alikuwa kwenye hii shughuli. Kwanza odo yake, jina lako nani?
Aisha Mwipi,
Bwana Bi Aisha, unatoka eneo gani la Dar es Salaam?
tokea Magomeni, mpira pesa.
Bwana, hii ni mpira pesa mpaka maeneo ya huku Mbweni kabisa, ndio? Bwana, leo mnyama anampasua mtu 1-0. Furaha yako kumuona Chama akifunga goli muhimu kwa timu yako, unajisikiaje?
Najisikia furaha sana kumuona Chama na moto ule ule wa AFCON. Yuko fresh, yuko vizuri. Kafunga goli safi kabisa, bonge la mua.
Ule ni moto wa AFCON ule.
Ule ni moto wa AFCON ule unaendelea bado haujapoa. Yani hapa ndo tumekarudi hapa na tunamngojea mwanetu Enonga akishafika, hatuna baya, tunateleza tu.
Nataka uniambie kizuri ni kitu gani kwa Simba sasa hivi? Tunaona mmekuwa mkipata matokeo chanya sana siku za karibuni. Sare moja tuna Azam. Nini ambacho Benchika kakileta kizuri kwa timu yako kiasi kwamba mnatamba sana sasa hivi?
Yani ni kitu kizuri kinachosababisha sasa hivi tuendelee kuwa vizuri, yani ile utofauti kidogo wa huyu kaenda huku, huyu kaenda huku. Sasa hivi tunarudi kwa kuendelea kucheza pamoja, watazoeana zaidi. Kwa sababu hii labda mapumziko haya kidogo yanatuchanganya changanya, tunalegalega, hata wenzetu nao ni hivyo hivyo. Bado ile hatujasimama sawa, lakini
Wakati Chama yupo mlikuwa mna miss.
tunamisi sana, yani ndo yani ile ndo kila kitu Chama. Yani asikwambie mtu yani Simba bila Chama, yani kwanza Chama, si unaelewa?
Chama ndo mwenyewe mwanangu, mzee wa hivi hivi nini mwanzo mwisho. Waye Chama mtamu.
Mmemsamehe, amewasamehe?
Wote tunasameheana sisi binadamu, hakuna mkamilifu. Sisi tunamsamehe na yeye anatusamehe. Kwanza si mashabiki kipenzi chake. Inabidi lazima tusamehe sisi, sisi ndo tunaomfanya yeye kuwawe Chama.
Vipi, unauona ubingwa?
Ubingwa nauona mpaka leo hapa, jamaa anasubiria huko kwa pointi 4. Na yeye atateleza tu, asiteleze yeye nani?
Na yeye atateleza.
Atateleza tu, yani hakuna asiyeteleza. Kama sisi tuliteleza wazee wenzie, yeye na yeye mwenzetu ipo siku. Tunamsubiri, ipo siku, tunaendelea kupambana naye.
Kwamba kuna siku Yanga ubingwa?
Ubingwa ule tunao.
Ubingwa mnao?
Ubingwa tunao.
Pointi 4 muogopi?
Pointi 4 hatuogopi kwa sababu na yeye ipo siku atateleza. Anateleza lazima, kuteleza lazima. Sisi tunapambana, yani kuteleza lazima.
Kwa hiyo atatelezea kwenu au atateleza kwa watu wengine?
Popote haijalishi, popote haijalishi, kuteleza kupo. Asipoteleza atatelezeshwa.
Yaani nyinyi mtamtelezesha au?
Asipoteleza atatelezeshwa. Sisi tunakutaka kule juu kule.
Mnapataka kule juu?
Tunapataka yani mwanzo mwisho.
Kileleni kuna raha eh?
Yaani kutamu pepo.
Odo, mambo vipi?
Poa, mambo.
Safi, jina lako nani?
Naitwa Naima Bona, Naima BOG mwenyewe.
Wapi hii kodi ya wapi? Maeneo gani inatoka?
Hii kodi hii inatoka TMK.
Bwana, hii Temeke hii. Tawi gani Temeke?
Pile, Temeke pile.
Temeke pili.
Yeah.
Bwana, tayari tunaona mnampasua mtu hapa leo goli 1-0, Chama akiwapeleka mbele. Chama, Chama, Chama. Inasema Chama mlimfungia, Chama mmemfungulia na raha mnapata. Mlimmiss Chama?
Hayo maneno ya watu tu. Chama ni mchezaji wetu na atabaki kuwa mchezaji wetu. Kama unavyojua sisi tuna timu mbili pinzani. Sisi wa kwetu Simba, hatujawahi sema kwamba Chama sisi tunamponda ni sisi, kila mchezaji hatuwezi kumponda. Cha kwanza tumeenda Mwanza, tumerudi na pointi 10. Unajua kama ni nyingi sana.
Nyingi, nyingi, nyingi.
Sana. Ugenini unarudi na pointi 10. Japo hii ya mwisho ilikuwa ya Azam ilikuwa mechi yetu. Tumesuluhu, it is okay. Lakini tumerudi na pointi 10. Tabora tumepiga mtu 4, tumerudi pale Azam tumesuluhu, tumekuja tunampiga Geita goli 1. Tunakuja hapa tunampiga JKT goli 1. Kwa hiyo yani mimi nataka nikwambie, yani Simba ni timu yenyewe. Yani timu ni timu kubwa.
Sasa wenzenu wanaongoza ligi, inakuwaje hapa? Mnakosea wapi nyinyi?
Kuongoza ligi sio tatizo. Kuna magoli mengine wala yani nataka nikwambie kitu. Kwa mfano goli na nani mechi ya Kagera na Yanga. Kagera yani Yanga alikuwa ameshafungwa. Ni basi tu watu wanacheza na marefa. Sisi tunacheza mpira, sisi tutakucheza na marefa. Sisi tunacheza mpira, tucheze na marefa. Wao waonge, wafanye nini? Si mpira tu tunaweka weka hapa Fabrice Ngoma, weka Kanoti, weka kitu.
Wao wanaonga?
Wanaonga sana tena sana, wanaonga.
Wanaonga nani?
Marefa tena wanacheza na mechi zetu. Wacheze wasicheze, si pointi 3 muhimu kwetu.
Na ubingwa tunabeba. Safari ubingwa vipi?
Tunachukua. Pointi ngapi? Wametuzidi pointi ngapi pale?
Pointi 4.
Pointi 4 sio nyingi kwetu. Tushatuzidi pointi 5, tukawafunga, tukawashinda na tukachukua ubingwa. Kwa hiyo mimi pointi 4 angelizidi pointi 6, mimi nachukua ubingwa.
Asante sana.
Okay, poa.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna bababa.